Ya na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Na ndugu mtazamaji, kama unavyoona, leo nataka nikuelekeze faida ambazo hutokana na tikiti maji. Kuna swali limeulizwa kuhusu tikiti maji ama watermelon. Sasa leo nataka nikuelekeze faida zake. Watermelon bwana, ina faida nyingi sana katika mwili wa binadamu. Inasaidia na inafanya kazi nyingi sana katika mwili wako ndugu mtazamaji. Kuna aina nyingi sana za watermelon, umeona? Ya, lakini zote zinafanya kazi moja au zina faida zote pamoja. Ya, ina mafuta kwa kiasi chake hasa katika mbegu zake, ina zinki, ina protini, ina nyuzinyuzi kwa maana ya fibers, yani kambalishe, ina calcium, ina phosphorus, lakini ina madini chuma pia na ina wanga, ina magnesium, potassium, carotenes inayo kwa kiasi kikubwa. Ina vitamin B6, vitamin B ya 6 ambayo ni nzuri sana katika mwili wako hasa kwenye ubongo. Umeona, inafanya vizuri sana tikiti maji au watermelon. Ina faida nyingi sana katika mwili wa binadamu. Ina vitamini A na ina vitamini C na anthocyanins inayo kwa kiasi kikubwa. Na tunda hili asilimia 92 hadi 95 ni maji, ni maji. Lakini cha kushangaza ni kwamba tunda ambalo linaongoza kuwa na maji mengi ni tunda la tango. Tango, alafu unakuja nanasi, alafu unakuja tikiti maji. Ya, faida namba moja ya kula tikiti maji ni pamoja na kuboresha afya ya macho, kwa sababu inayo vitamini A ya kutosha kwa ajili ya eye cell au seli zako za macho kuweza kukaa vizuri na kuona vizuri, pamoja na ngozi inafanya vizuri sana. Lakini tikiti maji pia ina vitamini C ambayo ni nzuri sana kwa kuimarisha kinga zako kukaa imara, immune system, ina boost immune system. Penda kutumia tikiti maji. Naenda kukuelekeza utumie tikiti maji wakati gani au muda gani. Sio muda wote unaruhusiwa kutumia tikiti maji, la, lakini kuna muda wake ambao ni mzuri zaidi kutumia tikiti maji. Mfano asubuhi. Asubuhi ukitumia juisi ya tikiti maji bila kuchuja, aidha ukala tu. Tena tikiti maji ni nzuri ukala kama salad, itakusaidia sana. Lakini unapokula tikiti maji pia hakikisha unakula na ganda. Unachotakiwa kufanya hapa ni kuchukua ili tikiti maji, yaani unachemsha maji ya moto, unaweka chumvi, yakiwa bado ya moto kabisa yana chumvi, unachukua unatumbukiza tikiti maji, inazama, inakaa kama dakika 10. Unaona, ukishakaa kama dakika 10 unaondoa. Aidha kwenye yale maji unaweza ukaweka citric acid, umeona? Kwa hiyo inazama kabisa. Ile pale inaondoa sumu ambazo ziko kwenye ganda la tikiti maji. Basi baada ya dakika 10 chomoa tikiti lako. Ukishachomoa tikiti lako, basi unaweza ukaparua ganda hili kwa juu sana, kuna mashine yake. Unaweza ukaparua kwa juu sana, lakini ukijani huu ubaki, kwa sababu hapa ina contain virutubisho vingi. Hapo sasa utakula nyama yake ambayo ni sukari kwa wingi, lakini nje kuna vitamin vingi sana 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 kwenye hili ganda kuliko ndani. Ndani ina vitamini C kwa wingi, lakini pia ina fibers kwa wingi na mbegu zake. Lakini huku kuna virutubisho vingi sana vimetwama huko, kwa sababu hivyo ndio vinavutwa na kiini au kiini cha tikiti maji. Lakini tikiti maji pia husaidia uharibifu wa seli, ukinga seli zako. Chanzo cha uhai wa binadamu ni cells. Baada ya cells tunapata tissue, mfano wake ni kama damu. Baada ya tissue tunapata organs, kama figo, ini, moyo, na baada ya organs tunapata umbo la mwili, yani mwili wako kwa ujumla. Kwa hivyo seli ni chakula cha seli. Seli hufurahia sana vitu vibichi. Tumia sana kwa asilimia 75 vitu vibichi kuliko vitu vilivyopikwa, ambayo itakuwa utumie kwa asilimia 25. Inasaidia fizi na jino, itaimarika zaidi. Lakini pia uponya majeraha tikiti maji. Na tikiti maji husafisha sana kibofu cha mkojo na figo zako vizuri sana, kwa sababu ina maji mengi, ambapo itakuwa utumie wakati wa asubuhi ili uweze kuurine sana au kupata mkojo sana mchana, utoe sumu za kutosha. Utafiti unaonyesha kwamba ni vizuri ukatumia tikiti maji pamoja na tango ili upate kitu kinachoitwa alkaline pure, na ile inaenda kuzuia sukari inayotokana na huyu jamaa, ili kwa wale wenye kisukari siwapandishie sana. Tumia tikiti maji pamoja na tango at the same time kwa muda moja, hasa asubuhi itakusaidia sana, kama saa 4 hivi inaweza ikafaa. Lakini pia ubadilisha protini kuwa nishati katika mwili wako kwa kiasi kikubwa. Na tikiti maji ni nzuri sana kwa kutuongezea vitamini B ya 6, vitamini B ya 6, yani vitamini B6, unaona, ambayo inaenda kuboresha afya ya ubongo kukaa vizuri. Umeona? Maana of course inaleta hata stamina wakati wa tendo la ndoa, wanasema kuongeza nguvu za kiume. Tena mbegu zake hizo ukizikausha alafu ukasaga ukapata unga, itakuongeza nguvu maradufu. Na pia usafisha damu.
Na kusaidia mzunguko wa damu, mtiririko wa damu kwenye mishipa kwenda vizuri bila shida. Lakini pia tikiti maji huondoa sumu katika mwili wako, utatoa sumu katika mwili wako na mwili utabaki kuwa vizuri kabisa. Na ndugu mtazamaji, kama nilivyokuelekeza, inatakiwa tikiti maji utumie asubuhi ili uweze kufanya kazi vizuri, unaona, kuliko kutumia usiku. Na ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo sina ziada, nilikuwa nakuelekeza faida ambazo hutokana na tikiti maji na ufanyeje ili uweze kupata matokeo mazuri. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.